Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Huu. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Kama kawaida yangu tunakumbushana hili na lile, na hususan tunapokuwa tunaona kuna mjadala ambao hauna afya ama tija kwa nchi yetu. Na nimekuwa nafuatilia baadhi ya mjadala fulani hivi ambao pia haujanifurahisha kwa sababu nimeona ni mjadala ambao hauna mbele wala nyuma wala hauna afya wala tija kwa nchi yetu. Mjadala wenyewe unahusiana na swala zima la miradi inayoendelea katika nchi yetu, lakini hasa baada ya Mheshimiwa Rais wa Msumbiji kwenda kuzindua ile hospitali ya rufaa ya pale Chato. Sasa kuna mjadala, kuna maneno ya hapa na pale ambayo yanaonesha kana kwamba utawala huu wa awamu ya tano hakuna eneo ambalo umeshafanya jambo kubwa lolote isipokuwa Chato tu. Sasa maneno kama haya sio mazuri na ni maneno ambayo muda mwingi na muda na wakati wote tunapaswa tuwe tunayasema ama kuyajibu, kwa sababu mkikaa kimya wao wanaendelea kujipenyeza, wanajipenyeza, wanajipenyeza, wanasambaza uongo, uongo, uongo. Na kwa sababu nchi yetu asilimia kama 75 wengine hawajui kinachoendelea kabisa katika nchi yetu kulingana na umbali walionao kwenye media ama kwenye maeneo ya vyombo vinavyofikisha ujumbe. Umbali ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi ambao tuko karibu tunapaswa muda wote tunasema wenye kupata ujumbe wapate, mwingine anamwambia mwenzake kuna hichi kuna hichi, na hawa wanaposema hivi, mwanaharakati huru Musiba ameshazungumzia hichi na hichi na hichi, na hata wale wanaohusika na majibu ya hoja kama hizi pia wanachukua nafasi yake ya kuweza kujibu kwa maslahi ya chama chao, kwa maslahi ya taifa hili, kwa maslahi ya serikali. Sisi tunajibu kama wanaharakati huru ambao hatutumwi na mtu yoyote, ni kwa sababu tuna mapenzi mema na rais wetu na nchi yetu, na tunajitolea tu na wala hatupati maelekezo yoyote kutoka kwa mtu yoyote isipokuwa ni utashi wetu sisi kama sisi. Sasa naomba niwajibu tu hawa watu wanaozungumzia Chato, kwa nini hospitali ile imejengwa pale, lakini wajue tu kwamba Chato ni eneo mojawapo la Tanzania na wanaotumia hospitali ile ni Watanzania kama walivyo Watanzania wa eneo lolote lile, na wenyewe pia wana haki ya msingi ya kikatiba, ya kisheria. Miradi inayojengwa nchini Tanzania, Chato liwe eneo mojawapo la miradi ambayo inajengwa katika nchi ya Tanzania. Sasa naomba niwaelekeze jambo moja wale ambao wamekuwa wanapotosha potosha sana hasa kwenye mitandao kule kuhusiana na rais wetu Magufuli. Najikita kwenye maeneo ya afya tu kwa sababu tunazungumzia hospitali za rufaa ambazo zimeshajengwa Tanzania hadi sasa kwenye utawala wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwakumbusha tu, tunakumbushana kwa nia njema. Tukijikita kwenye hospitali ambazo zimeshajengwa katika nchi yetu, kuna ujenzi wa hospitali ya kanda Burigi Chato. Hii ndio imezungumzwa sana hii, ambayo juzi Mheshimiwa Rais wa Msumbiji karibuni hapa amezindua hiyo hospitali.
Kwa kuweka jiwe la msingi. Lakini Watanzania wenzangu, naomba niwakumbushe jambo moja kwamba kanda ya ziwa kule, ngoja kwanza nijikite hapa kwanza hii Chato. Ujenzi wa hospitali hii ya Chato unatekelezwa kwa awamu ya kwanza ambapo ilianza na jengo la OPD, maabara, famasia, EMD, upasuaji na ICU. Ujenzi wa awamu ya pili ulihusisha jengo la radiolojia na wodi za wagonjwa. Awamu ya tatu imehusisha ujenzi wa uzio, nyumba 20 za watumishi, barabara za ndani na barabara za nje ndani ya eneo la hospitali. Hii ni Wizara ya Afya, ni moja ya miradi ya Wizara ya Afya. Lakini napenda niwakumbushe tu kwamba kuna hospitali ya Kwangwa mkoani Mara ama Mwalimu Nyerere Memorial Hospital. Ni hospitali ya rufaa na ni hospitali kubwa sana ambayo imejengwa pale mkoani Mara, na kwa kuwakumbusha tu ni kwamba ujenzi umefanyika kukamilisha jengo la hospitali ya Kwangwa ambalo ujenzi ulikwama tangu mwaka 78. Mimi nazaliwa. Ndio hospitali ilikuwa imenani hii. Umri wangu mimi ndo Magufuli amekuja kuijenga hii hospitali. Na jengo hili limesanifiwa kutoa huduma zote za msingi kadri ya mgawanyo wa pande tofauti, wings A, B na C. Hii hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara itaweza kuhudumia pia wagonjwa kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Simiyu, Mwanza, Geita, Bukoba, Simiyu na maeneo mengine ya jirani, mikoa ya jirani jirani, mpaka Tabora huko unaweza wakaenda. Sababu umbali wa kutoka Tabora kufika Mara huwezi kulinganisha na umbali wa kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam. Sasa najaribu kuwakumbusha tu mamiradi ambayo Rais Magufuli ameyafanya, mbali na hiyo ambayo inazungumziwa sana, hiyo ya hapo Chato. Kuna hospitali ya ujenzi ya kanda ya kusini, na hii pia imeisha, inakaribia, nafikiri Januari hii serikali inakabidhiwa. Ile ya mkoa wa Mara imeshaanza kurani, yani kwa maana imeanza kufanya kazi. Hospitali ya rufaa ya Mara pale imeshaanza kufanya kazi. Leo tuna hospitali ya kanda ya kusini Mtwara ambayo ilikuwa ikabidhiwe mwaka jana, lakini nadhani mwaka huu itakabidhiwa. Ni hospitali kubwa kabisa ya kisasa ya rufaa ambayo itahudumia mikoa ya kusini yote kwa maana ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, lakini pia hata watu wa Katavi pale na Rukwa wanaweza wakafika. Lakini bado naendelea kusomea Magufuli amefanya mambo gani kwenye upande wa afya tu. Nimejikita kwenye hospitali za rufaa, sizungumzii vituo vya afya, hospitali za wilaya na mambo kama, nazungumzia hospitali za rufaa. Ujenzi unafanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa uzio na awamu ya pili ujenzi wa jengo la OPD ambalo halikukamilishwa. Kadri ya hatua za ukamilishaji wa jengo la OPD ililazimu kufanya usanifu wa ziada, design review, kwenye jengo husika. Hospitali hii Januari hii serikali inaipokea. Na kwa wale msiojua, maana kuna watu wanahoji pia, oh, mbona Mtwara hakuna hospitali wala Lindi? Hii ni hospitali kubwa kabisa ya kisasa inajengwa Mtwara hii, na imeshakamilika, inakaribia sasa kukabidhiwa serikali. Ni kazi ya Rais John Pombe Magufuli, ni mradi ambao uko chini ya Wizara ya Afya. Kuna ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Naomba mwe mnahesabu, nimeanza na Chato, Kwangwa, Mara, Mtwara, sasa tuko Geita. Ni hospitali kubwa ya 4 ambayo Magufuli anajenga. Kwa sababu haya mama, ngoja tu tunawakumbusha kumbusha tu, ili wale wanaokwenda mle, wanaoishi Marekani, wengine wanaishi Israeli huko, wengine wanaishi Canada, wakiingia kwenye mitandao mle ya Jamii Forum mle kwenye Facebook, maskini ya Mungu, hawajui kinachoendelea Tanzania, wanasema tu haiwezekani, mbona sisi Kilimanjaro sio hatuna hiki hakina. Nitafika mpaka huko. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Ujenzi unatekelezwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ulianza ujenzi OPD block gorofa la kwanza, theater and radiology block gorofa la kwanza. Alafu kuna mambo haya, awamu ya pili unaendelea ujenzi wa jengo la maabara pamoja na jengo la huduma za uzazi, yani maternity. Hii ni Geita. Haya, tunakwenda kwenye ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe.
Ujenzi wa hospitali ya mpya kwa awamu ya kwanza umeanza na jengo la OPD, maabara pamoja na jengo la mama na mtoto maternity block. Aidha, umefanyika ukarabati mkubwa na upanuzi wa jengo kwa ajili ya huduma za dharura EMD katika hospitali iliyopo sasa. Ni ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Nimeona tu nijikite hapa kwa sababu kuna maneno mengine ukisoma huko mitandaoni hatuwezi kukaa kimya bana. Tukaa kimya maana yake nini? Sisi tumepewa midomo tuseme. Sasa kama watu wamenyamaza sisi tunafanyaje? Kila mtu atawajibika kwa eneo lake. Mimi eneo langu ni mwanaharakati na natetea serikali ya Magufuli, na lazima nitoe ufafanuzi ninapoona kwamba mambo yako kimya huku watu wanaendelea kuchafua hali ya hewa. Mimi nasafisha. Mimi kazi yangu mimi ni kusafisha hali ya hewa. Haya. Ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Ya ngapi hiyo? Kwa sababu inavyoonekana mle kwenye mitandao hamna watu wanaojibu. Hiyo ni hospitali ya ngapi hiyo kama sio ya saba ya rufaa? Ujenzi wa mwanzo unahusisha jengo la hospitali lenye mgawanyo wa huduma mbalimbali kama huduma za uzazi, upasuaji, ICU, mionzi, famasi na OPD. Pia ujenzi wa jengo na maabara. Tunazungumzia mkoa wa Katavi. Tunaendelea. Ujenzi wa jengo la huduma za uzazi hospitali ya Sekou Toure Mwanza. Hospitali ile ya pale Mwanza kubwa ile ni sio ya serikali, ila serikali ina mkono ndani. Lakini hii Sekou Toure ndio ya serikali. Sasa serikali inaifanyia ukarabati mkubwa na kuongeza uwezo wa huduma zake iweze kujiendesha kama hospitali kubwa kama zilivyo zingine. Ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Ujenzi unatekelezwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ulifanyika ujenzi wa jengo la OPD, awamu ya pili ni jengo la maabara na awamu ya tatu ni jengo la huduma za uzazi. Simiyu ni ngapi hiyo? Na nataka nyinyi mlio kwenye mitandao mjue kwamba Magufuli anafanya kitu gani kwenye upande wa afya, sababu hospitali ya Chato inakuwa gumzo. Ni kwa sababu watu mlioko Marekani na mlioko huko nje ambao ni wapinzani wa serikali hii hamjui. Yaani nyinyi mnadhani ukiamka asubuhi tu unafikiri Magufuli anajenga Chato tu. Magufuli anafanya kazi kubwa ambayo ni zaidi ya marais wanne waliopita. Wote walifanya kazi kubwa. Mwalimu Nyerere hatupendi sana kumzungumzia kwa sababu alijenga nchi, akatutengenezea misingi mizuri ya nchi yetu. Hao wengine waliofuata hao, angalia kazi walizozifanya kwenye upande wa afya na aliyoifanya Magufuli. Ndio maana ya mimi mwanaharakati huru, ndio kazi yangu mimi nasema, sababu nalinganisha. Nyerere aliacha hospitali ngapi, Kikwete ngapi, Mkapa ngapi, Magufuli ngapi hadi sasa za rufaa. Haya, ujenzi wa jengo la huduma ya uzazi hospitali ya Kanda Mbeya. Ujenzi wa jengo la pekee kwa ajili ya huduma za uzazi unafanyika katika hospitali ya rufaa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, tawi la Meta. Jengo lina ghorofa 6. Ghorofa 6, lakini hawaoni hata wasemi. Mmoja anauliza mbona kwetu huku Mbeya tunaona miradi inaendelea kwenye upande wa afya, mbona huku Mbeya hatuoni? Sasa nimeshakwambia nenda pale Meta pale utakutana na ghorofa 6. Kuna ujenzi wa maabara ya taifa ya afya ya jamii, maabara ya taifa. Kukamilisha maboresho ya maabara ya taifa ya afya ya jamii ili iweze kuwa maabara ya rufani kwa magonjwa ikiwemo ya kupima magonjwa hatarishi ya kuambukiza. Sasa nadhani niishie hapo kwa upande wa afya kwa sababu miradi ni mingi, na ujenzi wa jengo la huduma za uzazi Mwananyamala, na kuna ujenzi wa ukarabati wa hospitali za rufaa za mikoa zote. Hospitali zote za rufaa za mikoa zimeshakarabatiwa na zingine zinaendelea kukarabatiwa. Nimeona nitafute takwimu kwa sababu sasa hivi sio wakati wa kuongea ongea tu, unaongea kwa takwimu ili kama kuna wale wapotoshaji wenzangu wale ambao kazi yao ni kupotosha wajue kwamba Rais Magufuli amefanya kazi gani kwenye upande wa hospitali za afya. Rais amejitahidi sana. Chato ni sehemu ya Tanzania. Ni eneo dogo ambalo rais amefanya maendeleo kwenye upande wa afya. Lakini ukizungumzia Katavi, Simiyu, Songwe, Mara, Mbeya, Mtwara, Pale Kilimanjaro pale kuna mradi wa afya unaendelea. Unawezaje kusema kwamba rais anajenga Chato? Na unapata wapi yani uwezo wa kumlaumu rais kwamba anajenga Chato anasahau kujenga mikoa mingine? Na mimi hapo nimeona nijikite kwenye afya tu, kwenye hospitali kubwa tu. Yaani sijazungumzia amejenga vituo vingapi vya afya Tanzania nzima. Amejenga hospitali za wilaya ngapi Tanzania nzima. Amefanya kazi kubwa sana Rais Magufuli. Lakini sasa mambo kama haya tunayasema kwa sababu ukiangalia kule mitandaoni, na mitandao huwezi kuidharau. Mitandao ndio inayovuruga mataifa mengi. Mitandao ndio inayoleta tension kwenye mataifa mengi. Mitandao ndio inaleta magonjwa ya moyo. Mitandao hii ndio inaleta vita. Mitandao ndio inaleta serikali kudharauliwa. Mitandao ndio inaleta serikali kudharaulika. Yaani mitandao sio mizuri sana kwa maslahi ya taifa husika, lakini pia ni mizuri kwa sababu ya kufikisha ujumbe kwa haraka. Sema Waafrika tulio wengi hii mitandao hatujajua kuitumia kwa sababu mara nyingi tunatumia kutukana zaidi badala ya kuelewesha zaidi. Sasa kwa taarifa yako tu naweza nikakwambia kwamba hii ni miradi mikubwa ambayo Rais Magufuli ameifanya kwa miaka 5 na anaendelea kuifanya, na ni miradi ambayo inapaka gharama zake. Sasa sisi ambao kazi yetu ni kuzungumza kwa kujitolea kwa ajili ya serikali hii, mara nyingi sana tunapoona kuna mambo yanasemwa alafu watu hawajibu, na sisi tunaibuka ili tuweze kusema, kwa sababu tukiwa na vielelezo kama hivi. Yaani ni miradi sio tu ya afya. Kuna umeme, kuna mambo ya ujenzi, kuna mambo ya kilimo, kuna mambo si ya bandari, kuna mambo mengi sana, ni miradi yote hii. Na mimi nimewaelekeza watu wangu ambao wanahusika na vyombo vya habari watafuta hii document, inapotokea kuna tatizo wanajibu kupitia hii document. Watu hawazungumzii mradi wa maji kwa kuongezea tu ambao uliwashinda viongozi wote kutoka kanda ya ziwa kuletwa Igunga Tabora. Yaani maana yake ni kwamba maji ambao Magufuli amekuja ameufanya ni miradi ambayo ipo kwenye ilani ya CCM, lakini nimekuwa nasema hivi, kuwa na mradi kwenye ilani ni jambo lingine na rais kutekeleza mradi ule ni jambo lingine pia. Magufuli ana kipaji cha kusimamia. Ametoa maji Ziwa Victoria, ameleta Shinyanga, sasa analeta Igunga Tabora, Nzega, analeta hayo maji. Nilimsikia anaongea siku moja, yanakuja mpaka Dodoma. Uwezekano wa kufika Singida na Dodoma upo. Unataka rais wa aina gani? Unataka rais afanye nini? Hayo ni maeneo ya maji. Na miradi ya maji imekuwa ni mingi sana. Pia kuna siku tutaelezea. Lakini Magufuli huyo huyo watu wazungumzia habari ya umeme kwamba amebakiza vijiji 2000 tu. Alikuta vijiji vyote Tanzania vilivyokuwa vinapata umeme kulikuwa na vijiji kama 2000 tu na ushe. Amekwenda awamu ya kwanza vijiji kama 9000 katika vijiji 12,000 karibu na ushe. Amebakiza vijiji kama 2000 au na ushe, watanielekeza wataalamu vizuri ambao wanahusika na mambo ya umeme. Anamaliza vijiji vyote Tanzania, kunakuwa hakuna shida ya umeme tena. Sasa mimi hiyo nadokeza dokeza tu vitu vidogo vidogo. Kwenye swala la maji na kwenye swala la umeme Magufuli amepiga hatua kubwa sana. Kwenye swala la barabara ukiangalia kilomita alizoacha mzee aliyepita wa Msoga na kilomita alizonazo Magufuli sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini watu hawaangalii. Tuangalie kwenye mambo ya vivuko kwamba rais aliyepita aliacha vivuko vingapi na Magufuli leo ana vivuko vingapi. Angalia ziwa Nyasa, angalia ziwa Tanganyika, angalia ziwa Victoria, vivuko vingapi ambavyo vimeanza kufanya kazi sasa.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa Kwa awamu 4 ili kukamilisha jambo lenyewe. Usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.